Kutoka hapa katika shule ya sekondari Mbarali ndani ya wilaya hii ya Mbarali mkoani Mbeya.
Tulikuwa tunashindwa kuendana na ratiba yetu ya masomo vipindi asubuhi. Yaani ule muda wa asubuhi unakuta mwalimu wa zamu anahangaika kuhakikisha kwamba wanafunzi wote wamefika na maji, lakini wale ambao hawajaleta maji ilibidi awarudishe nyumbani kwa sababu tulikuwa hatuna jinsi.
Ni changamoto ya muda mrefu ya maji safi na salama katika shule hii ya sekondari Mbarali ambayo imekuwa ikiwakabili walimu na wanafunzi kwa muda mrefu.
Ilifika mahali hata wanafunzi wengine walihama shule kutokana na changamoto hii, kwa sababu mwanafunzi anapofika shuleni asubuhi anakuwa ametoka nyumbani akiwa amebeba ndoo kichwani, anafika kwanza akiwa amechoka, ukizingatia kwamba wanafunzi wetu ni wadogo, wengine wa miaka 12, 13 kwa kidato cha kwanza, abebe maji kichwani, lakini abebe begi la madaftari ambayo ni 12 au 11.
Tulikuwa tunakosa chakula kwa wakati kwa sababu maji yakuwa ni adimu, na pia tumepata misukosuko mingi sana kwa sababu ya maji. Hivyo basi kila mwanafunzi alikuwa analeta maji asubuhi na maji ya kunywa tulikuwa tunatumia wanaoleta. Sasa maji huwezi ukajua ni walikuwa wanaleta wengine vyombo vichafu, kwa hiyo tumeafektiwa sana. Yaani tulikuwa na tumeumwa sana matumbo nini na nini, lakini kwa saizi tunashukuru mradi baada mradi wa maji ukuja, tunawashukuru sana wana TANAPA.
Kutokana na changamoto hiyo basi, shirika la hifadhi za taifa Tanzania TANAPA kupitia hifadhi ya taifa ya Ruaha inagonga na kubisha hodi hapa.
Kwa kweli kwa shule hii ya sekondari Mbarali, yaani hizi maji sio tatizo tena. Awali wanafunzi walikuwa wanachukua muda mrefu sana, wanapoteza muda wa masomo kwenda kufuata maji nje ya shule. Lakini tangu maji tuwatengenezee kisima cha maji hapa, wanafunzi wanasoma kwa uhakika na wamepata utulivu wa katika masomo yao.
Kwa sasa tumepata maji, kwa hiyo tunasema asante sana hifadhi hii ambayo mmetuletea maji. Maji tulikuwa tunatoka nayo shuleni tunakosa muda wa kujisomea, lakini kwa sasa tunaona ni afadhali, pia tumeongeza taaluma katika masomo.
Pengine dhana ya ujirani mwema baina ya shirika la hifadhi za taifa Tanzania TANAPA kupitia hifadhi ya taifa ya Ruaha inaweza ikaonekana hapa.
Fedha ambayo imetengeneza kisima cha maji hapa shuleni ni fedha ambazo ni mapato yale ambayo yanaingia ndani ya hifadhi, ambapo tunarudisha kwa wananchi kama faida ya kulinda hizi maliasili. Kwa sababu hizi maliasili tusipolinda, kwamba wageni hatuwezi kuwapata, na wageni tusipowapata kwamba hatuwezi kusaidia vile vijiji ambavyo vimezunguka ndani ya hifadhi. Kwa hiyo sisi tunarudisha zile asilimia kwa wananchi ili waweze kuwa walinzi shirikishi kwenye hizi maliasili ambazo tumerithishwa sisi.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.